There's kitu new tufanyiaga. Kuna kitu moja ile nani ameniambia leo ile nimefind super interesting. I think nimekuambia juu yake. EOTWE. So watu waja watch interview ya EOTWE, especially kwa uko US, juu wacha ni insist kwa wako US. So waja watch EOTWE alifanya interview yake na Big Homie CC, si ndio? So I remember there's someone who reached out to me kwa comments akaniambia, "You need to host Big Homie CC." I don't know the dude like that. Najua pia I'm also ignorant when it comes to a lot of shit, so sikuwa namjua. But now on Sunday nilienda kushoot episode na EOTWE. So he keeps telling me like kuna msee anafaa kuja kwa podcast anaitwa Big Homie CC. This guy has been on Piers Morgan, aliwa kwa security detail and I'm there thinking like, who the hell is this? Then akanionyesha photo, akaonyesha buda fulani ka whatever. So Big Homie CC went to that interview, and that interview has been watched mostly, akiangalia statistics za audience, ni Americans. So ijawatchiwa na Wakenya wengi, imewatchiwa mostly na Americans. And that dude is telling me like akiangalia matako ya YouTube, the back end of YouTube, anajiuliza wase wa YouTube wa States one do ngapi?
Yes. Yes.
'Cause anasema from few views, like hiyo video ijatengeneza, haijafikisha 100,000 views so far. Yes, na imesurpass video zake zile zimewatchiwa most kabisa, but na Kenyan audience. I think like his most watched video, if I'm not wrong, ni Cairo. Ile Cairo alisit down aka reply Clement.
Yes.
So Clement was on Iko Nini, Cairo went to EOTWE. And he's telling me those numbers, Cairo can't fuck with numbers the US. Just a few people watching you in the US, man.
Yes.
So we need to up our US numbers, man. Wakenya walioko America si moji.
Yeah.
Yeah, tuna need. But always a big shout out to wase wa Kenya walioko States. But sasa hii yake imewatchiwa na Americans. Of course kuna Kenyans in America plus black Americans wale wamewatchiwa mse. Mi sikuwa najua juu ya Big Homie CC.
Si naangalia hapo hivi like yeah.
And yeah, I was telling me that nini sasa imefika 62.
Iko 62 62K views, eh?
Yes, so by time ilikuwa inafika like 35,000, aliona figures za jaion. So that dude is smiling even right now. Kama 62K.
He's figured out something.
Alafu kasi tunaona 62, he most probably on the back end he's seeing around 70.
Anaona around 70.
So he was telling me like it's ridiculous, man. So it shows you how the power of that international audience, because another misconception wasewaga nao na YouTube is people think that over there.
Yes. You have to be over there to.
So wase wengi wanakuwaga like kuna chikibile Kibe aliendaga States, hiyo time kuna vile alikuwa anatengeneza doji ko States. Z hakuwa anatengeneza doji ko States, alikuwa anatengeneza doju. Number one, views zake zilikuwa high kabisa, so probability of many people seeing ads was super high.
Yes.
Alafu number two, yes, because he was in America, most probably a few Kenyans in America loved him being around, so they used to watch him. But where you are doesn't matter. Kuna boy brother nani, Brother DNA. Unajua Brother DNA ni wagana channel iko na some of the most views in Kenya, Andrew Kagia.
Ni yes. Ni Andrew nani? Andrew Kage. He
Yake inaitwa Hero Smashers. I don't know how much Hero Smashers iko na watu wangapi so far. So anasema kuna time ye akienda kuchukua cheki yake ya kwanza, 'cause he used to take YouTube as this bullshit. So the first time he went to take his money, Western Union, hii ilikuwa ati kabla YouTube anze kutuma do kwa bank account. Wasana nilikuachia interview, tulifanyaga interview na yeye. So he went to take his first check and wakampatia tu vizuri. Alirudia kwanza akamwambia, "Z, hatuwezi kupatia hii do, this is money laundering." Why? Because what happened with him is he was big in Europe. I know he was big in Asia, but not just Asia, Japan, akina Taiwan, najua places where the cost of living iko high and what.
This yes, because of
So anasema check zake zilikuwaga bigi mpaka aliendaga pale akaambiwa, "Jo, z si hatukupatii do, weenda nini." So fiti si do itarudishwa back to YouTube. And now YouTube sasa ndio wakaanza kufikiria Africa, now they need to send to bank account. So he played a role in making people nini. I'm just trying to look for your channel yake, because he had like the last time I checked, he had like over half a billion views on one video.
Ja.
One video, half a billion views. Get that dude smiled all the way to the bank, jo. Alikuwa nafika pale tu watu wananyamba kwa reception kwa hiyo ni mafia millionaire, tokeni nuseni matako.
Alafu Kagia unajua nikasumbua.
I don't know, hiyo channel yake kwani ilienda wapi?
Yeah.
I'm trying to look for it because Hero Smashers, I don't know what happened.
Eh. Mm.
Like, ama did he close it down? But yes, so that shows you. So it does not matter where you are, it matters where your audience is. So if your audience is like, unaweza pata Mkenya yuko Kenya saa hizi, and okay, I think let me put it in the simplest way.
Yes. Mm.
If there's a Kenyan in Kenya ule content yake inakonsumiwa na wasee wako majuu, especially America, Britain, Europe, yes?
Mm. Mm.
Alafu there's another Kenyan ule content yake inakonsumiwa Kenya. Let's say the Kenyan in Kenya ana get 500,000 views in one day, sindio? But na ule kona fans wa Kenya, so 500,000 views from Kenyan fans in Kenya. Alafu mwingine anapata like 40,000 views but from fans in America. The one for 40,000 views is most probably making more money than who are 500,000, because it's where is your audience, not where are you.
Mm.
Lakini ukikuwa huko US and unado content and tuna consume hapa Kenya, bado utakuwa uki-earn minimum wage. It does not matter where you are, it matters where is your audience.
Yeah.
So kuoneza kuwa kwa konichiwa, alafu raya Japan sikula konichiwa, uta make more money than msee iko nini.
Mm. Konnichiwa mtu wetu, yeah. You be yen, you be yening.
So yeah, hiyo interview ya nani, because niliwatch, it's a very interesting interview ya nani.
Mm.
So it was good for him to also see that side, and the side is the way that American audience is different.
Mm. Yeah.
Yes. So it's always, and for me of course nakuaga tu nikisifu hizo raya, 'cause pia I think raya za Kenya ziliziko States, one thing that the American culture teaches you is content is not free. Does that make sense?
Mm.
So Kenyans in America are bound to support.
They appreciate, yeah.
They are bound to support more than Kenyans in any part of the world. Why? Because they wanatoka from your environment where content is respected and content is king.
Mm.
Nacheki.
Yeah.
And with that in mind, it actually makes sense what nani alitengeneza so much money from ile video ya nani, ile video ya Katt Williams.
Yo, Club Shay Shay.
Yeah, I think considering the figure that nani told me, hii raya ingine, I think nani made close to $1 million from that one interview.
Mm. Shannon Sharpe. Mm. Damn.
$1 million, dude.
Damn, man. Mm.
Like, damn, how crazy is that? $1 million. Wajasuongeaga shit. Like, kuna kuwaga na maboy Aba and Preach.
Unajua? Yeah.
Unajua hizo dudes?
Mm. Yeah, nazijua.
Hizo dudes, unajua nasikiaga zikibonga shit, kuzobonga shit, kuzo piganga like 600,000 views in a day. Like one video.
Mm.
So like two videos unachapaga like a million views. And they always talk shit. Kuna ile like, you know what? I bought my mom a house, man. Like, yeah, just talking about this because I wapendangi fresh and fit. Wakibonga jeti, ati I'm sure I bought a house for my mom, just talking about these two dudes.
Yeah.
Then unacheki kale kamseintonga Myron kamegonga mic again. It's a cheka. Hey, your audience waga different jo. Ka uko majuu na you can grab your audience yenyu ya majuu, man, get to work, man. That audience does not mess around.
Mm.
Like, and it's not even na hii atubongi juu ya tips, tunabonga tu juu ya ads. Like, where are people watching ads from?
Mm.
So I won't lie to you, I think hiyo interview ya nani kwa saizi sishafikisha over 85 million views, I think.
Mm.
And mostly audience yake ni ya States.
Mm. 'Cause even hata, yeah.
Alafu he broke it down into small pieces. That dude made $1 million.
Yeah. 'Cause hata stories za sijui ulikuwa nabonga nani who was live, was it IShowSpeed or something? 'Cause I'm sure I Show Speed
Yeah. Nakumbuka IShowSpeed
back end yake ni crazy, man.
alisign contract ya ni 600 million. Unajua?
Na?
Twitch.
Yeah.
Ama it's rumored that he's signing that contract. Kuna bonga na yote juu story. So if they're giving you 600 million in 2 years, that means 300 million.
Mm. Mm.
That's like $1 million a day. How much are you making them?
Mm.
Because they're not giving you that because they love your grandma.
Yeah.
They're giving you that because you're giving them more.
Okay, kuna pesa unapewa una Twitch. Like
Iko nene. Yes. So it's crazy, man.
man, kama kuna raya moja ili tip up hivi and we've never recovered. Mpaka tukadedicate asante sijui na GK.
Oh. Hey, hiyo raya jo.
Kunaitwa GK.
Alafu ilipotea. I think ilikuwa imewaka.
GK.
I think iliamka asubuhi ka regret. Alafu sasa shida ni hauwezi ambia YouTube akurudishie do. Ukishapatiana, 'cause ilipoteaga tu after hiyo siku moja.
Yes, alafu kuna nani, kuna msee anaitwa Brainy Waters anasema Marwa should be making crazy figures, most of his audience.
Alikuwa UK, eh?
Yes, Marwa make crazy figures because of that, because ukicheki like the fact that audience yake waga majuu inafanyagana anatengeneza domob kabisa.
Mm. Mm. Yeah.
So kuna wase kama hao, and that's why you saw that kimansion, eh?
Mm.
Alafu majuzi nichekete pia alireceive kibenz, eh? Ulicheki hivo?
Yeah, alireceive.
Ora ili nini, but
Yeah, brand new, eh? Mm.
I don't think alinunua brand new, but alinunua hizi brand new zetu za 8 years. Of course he could afford the brand new, brand new, but is there need?
Mm.
Because remember, it's a depreciating asset. Alafu pia ukibuy hapa Kenya, it's so overpriced if it's brand new, brand new, that it's crazy.
Mm. So if you sit down hapa na kasi, unajua tu.
Yeah,
Like if Ventura ever comes here and decides to vent.
wacha nicheki. Yeah, if Ventura decides to vent, you got, yeah, unacheki yo I am Marwa, man. That shit looks good, man.
Shoni kiko nini tukiwa na Ventura ni aje ni
That shit looks good. But yeah, it's nini, yeah, but
Okay, that's that. This is that, eh? Ah, okay.
it was interesting. It was interesting to hear that from nini.
Mm.
But alafu pia, yeah, but wasendo wacheki your conversation, because one of the things ile pia nili find interesting about that convo is the amount of knowledge ya EOTWE on that American new hip hop.
Mm. Yeah. Mm.
Najua hizo akina stories akina Chief Keef, akina Young Dolph. Unajua I'm not that invested in that story because that nigga Muki wagenajua hizo story, unajua hivyo?
Mm.
Huyo kina Young Dolph, akina nani huyo dude, 'cause unajua ni dude tuko nasikiza nao Wu-Tang, so si understandiki vile najua jua kina Young Dolph and whatever.
Mm. Mm.
So yeah, but mimi I have so little knowledge of it, so I'm even happy that umsee alikuwa anatry kuniorganize hiyo nini haiku happen. I would not have done it justice, because this is the interesting thing.
Mm.
Nani had already gone to, alikuwa shaenda kwa Lynn Ngugi,
Oh, huyu nani?
Big Homie CC, and this dude was still insisting.
Big Homie.
Kwa shida ilikuwa inaniambia, because tulishoot nayo pod, so nafaa kulook forward to that pod.
Mm.
It was a really good one. He was busy telling me, "I'll do that interview justice. I need that interview." So by the time nikatoka, alikuwa nangoja Big Homie CC.
Mm.
Harilisigi vitu haraka hivyo. Hiyo episode ilichongwa haraka.
Mm.
Chaka, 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 chaka. Unacheki ilichongwa hata ikapitisha yangu ikatupwa huko yike kwa. That's how much.
Yeah.
But I was listening to the conversation, alafu nacheki like the amount of knowledge of that old school, yani new school hip hop, because I'll say this, like I've tried my best to relate to new hip hop na nimeshindwa.
Mm. Mm.
Like it's been a struggle. I've tried.
You've not outgrown your old stuff yet, yes.
Yes, nimeweka anaitwa nani, like J Cole on heavy rotation just to
Kuna kama ni shida ya damu.
love it, nikashindwa. Nikatry Kendrick, guy, nikashindwa.
Mm.
So ukiniambia juu akina ma Young Keef na ma Chief Keef, hapo sasa siwezi. Kwa sababu
Yeah. Yeah.
that shit siwezi. Kwanza nione Snoop akienjoy.
Eh.
Ulicheki ile video iko ina go round ya Busta Rhymes akiwa kwa studio na raya fulani?
Mm. Uh-huh.
Ulicheki hiyo video?
Is this sijacheki?
So raya ziko hapo, ziko, Busta iko hapo, iko, is that retarded shit?
Mm. Mm. Mm.
Haukucheki?
No, see. He's not having it.
Mr. Producer, unaweza tafuta hapo Busta Rhymes disappointed, alafu tuonekana tunaweza onyesha wase. So ni Busta Rhymes yuko studio na this new school rappers, eh?
Mm. Mm-hmm.
And he's so disappointed.
Ni Migos type, eh?
Hey, that Migos shit.
Mm.
Like vile umesema Migos, saizi Ian, mtu akuweke $1 million
Mm.
and all you have to do is name three Migos songs, unachukua hiyo million?
Oh, no. Z.
And it's sad, man, because that's your generation here. Unajua me made you listen to our shit.
'Cause hata yeah, man, ulinispoilia.
That's your shit.
'Cause now hata ukaniambia ni quote, like if you tell me quote something ya Snoop. Sipping on gin and juice. Ukiniambia sasa akina Migos, I can't even know how they're projecting the words.
Yeah.
The words are not even coming out as clear as possible.
Yes.
So,
Andika tu Busta Rhymes disappointed, ama uende kwa channel ya All Urban Central.
mm.
But ni akamseka nono jo, kalikuwa kamekula sijui a bucket of chicken, kakaingia kwa studio kana so chikio picha vile raia imeboeka,
Mm. Yeah, nani amechoka, man.
ikaafuniza mabada badada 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 da Oh shit, man. Hapo najua kitu moja ni bamba that babadada badada, it's become so universal that people think mute your video. Ni generation yake ya rap. Badada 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 ba.
Shit, man. Wacha nione ni
Saa hiyo niko naambia Ian before tuanze that kuna album fulani ilitokea majuzi.
mm. Mm-hmm.
I've not listened to this album. I had to force myself to listen to it because I didn't love it from the first listen, yes?
Yeah.
But I had to treat it like those old school hip hop. Naona tunasikizaga hip hop albums back in the days where you'd not, yes, you'd not love it siku ya kwanza, and then you just keep listening to it till it grows on you.
Mm. Over and over. Mm. Mm. Yeah.
So ni raya inaitwa Chief Kamachi and
The section 8 Egyptian.
yes.
Yeah.
So kuna place nasema never feeling no sorrow, Mr. Kilimanjaro, I'm the sun that's rising over the slum tomorrow. Ukisikia vile akisema jo, Mr.
Yeah.
Kilimanjaro, I'm the sun that's rising over the slum tomorrow.
Yeah. And rising sun tomorrow.
Sinaja na ile nini ya Kamachi, niko Kamachi.
Yeah. Yeah.
Then of course the way he delivers it is not badada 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 ba badada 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 badada.
Mm.
You know that drug infested shit.
Mm. Yeah, like yeah.
Yeah. So
I would say retarded.
it's some retarded shit.
Mm.
So yeah, so hiyo nini ya Busta Rhymes ilikuwa really funny. It was really, really, really funny.
Mm.
But iko nini. So nimeinterrupt show kukupatia some good news. Are you in the UK? Are you in Canada? Are you in Europe? You know what? Good news. Lemfi imefika jo. So ukiwa masai za US, ukiwa UK, ukiwa Canada, ukiwa Europe, bado unaweza baki umetuma pesa through Lemfi. No usisahau Lemfi kupatiaga the best exchange rates, na pia ile story ya $20 cashback on your first transaction ile iko equivalent to $100, hiyo bado iko. So unangoja nini jo? Usisahau tumia promo code iko nini. Yes. Alafu pia kitu moja na nibamba saizi juu ya Lemfi ni the fact that si lazima ubaki umeseti do kwa your mobile wallet, unaweza baki umetransfer do direct from your debit card ikikuja. Alafu the exchanges themselves zinakuwaga instant. Alafu saizi pia kitu mushinaga nikiambia wasi wako US, jua still unazalipa bills za maparo ka uko majuu. Unazalipa aje? 'Cause till numbers na pay bills pia ziko supported na Lemfi. So nangoja nini? Baki umeinstall Lemfi. Yes. Na umesikia vile nimesema US, UK, Canada, Europe. Chukueni Lemfi chap chap. Ka uko Dubai, masai za UAE, Lemfi ina come soon. Alafu msisahau jo kutumia promo code iko nini. Unangoja nini? Lemfi, international payments for everyone. Let's go back to the show.